Naitwa Salum Saidi Chaurembo, CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, mimi nimetia nia kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo letu hili la Kisarawe, nikiwa nimewiwa kuleta maendeleo kwa jimbo letu la Kisarawe na hasa katika dhana hii ya mabadiliko. Ndugu zanguni, mimi nitaelezea mambo machache kwa sababu ya muda, lakini lazima tukubaliane kwamba katika wilaya yetu hii ya Kisarawe ndiyo miongoni mwa wilaya kongwe sana katika nchi yetu hii ya Tanzania, ambako ina zaidi ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake, lakini kasi yake ya maendeleo haiwiani kabisa na umri huu wa wilaya yetu hii ya Kisarawe. Tuna changamoto kubwa sana ya miundombinu ya barabara, hasa barabara kubwa hii inayotoka Kisarawe. Ndugu zanguni, barabara hii kama ingekuwa imekamilika kwa wakati, ingeweza kutufungulia mambo mengi sana, ikiwemo kukuza kwa uchumi wetu katika wilaya yetu hii ya Kisarawe na kufungua swala zima la ajira. Kama wote tunavyofahamu kwamba sisi hapa tunapitika kwa urahisi sana kuelekea mbuga hii ya Selous, lakini kwa sababu ya changamoto, wako watalii na waongoza watalii wanatumia njia ya Morogoro kwenda Selous kuliko kupitia Kisarawe ambako haina uhakika kupitika kwa misimu yote ya mvua kwa maana ya masika, lakini vile vile kiangazi. Kwa maana kipindi cha masika kumekuwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kupitika, lakini barabara hii ingekuwa inapitika kwa wakati wote na kwa uhakika, vijana wengi na watu wote wa Kisarawe ama watu wengi wangeweza kupata ajira. Lakini vile vile ndugu zangu, nilizungumzie swala la ajira. Naelewa tuna changamoto kubwa sana ya ajira katika wilaya yetu ya Kisarawe kwa sababu ya mdororo wa kiuchumi na maendeleo haba katika wilaya yetu ya Kisarawe. Nitawapa mfano. Wananchi wengi na hasa vijana wamejikita mno kwenye swala la mkaa kama ndio ajira yao, lakini tunaelewa kwamba swala hili lina changamoto kubwa kwa sababu sasa hivi nchi inakwenda kwenye nishati mbadala, kwa maana nishati safi, na hivyo imekuwa ni mikwaruzano mikubwa sana baina ya vijana wa wilaya ya Kisarawe pamoja na mamlaka zinazohusika za kuweza kudhibiti misitu yetu. Sasa kumekuwa na changamoto ya wao na ugomvi baina ya vijana wa Kisarawe pamoja na mamlaka hizi, na hivyo ajira zao zimekuwa na mtihani kwa maana ya wengi kuwa kutegemea mkaa. Sasa ikiwa mimi mtanipa ridhaa, nahitaji kuifanya Kisarawe kuwa Kisarawe ya viwanda. Sote tunafahamu kwamba pale tuna eneo la Visiga limetengwa kwa ajili ya eneo la viwanda, lakini kwa sababu tuna miundombinu haba, hakuna mtu anayeweza kuja kuwekeza kwenye maeneo ambayo tuna miundombinu haba. Tunazungumzia maji, tunazungumzia umeme, tunazungumzia barabara. Ili uweze kuweka viwanda ni lazima uwe na haya mambo matatu kwa uhakika kabisa. Kwa hivyo ikiwa mtanipa ridhaa, nitahakikisha Kisarawe inakuwa ya viwanda kwa kuhakikisha haya maeneo. Mwenyekiti, naomba niombe kura baada ya kumaliza muda.
CCM oye!
Oye.
Mwenyekiti.